Sasa nitumie fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Kaijage ili aweze kupokea fomu za uteuzi. Karibu.
Katika fomu hizi kama nilivyosema ni za wadhamini katika mikoa 10, lakini tuna wadhamini pia katika mikoa mingine mitano. Kwa hiyo jumla ya wadhamini ni mikoa 15. Tumeweka kwa extra kwa ajili ya hiyo. Hizi pia ni zilizowekwa katika mikoa 15. Hii ni risiti tulizolipia, ni risiti tuliyolipa ya milioni 1 na risiti ya 500,000 nayo milioni 1 kwa ajili ya kuwatia pesa. Hizi ni kopi zinazobaki kwetu. Moja inabaki kopi kama yetu na nyingine kopi kwa ajili ya
Sasa tutaomba muda mfupi tuzikague kabla hatujaendelea.
Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ifuatayo sasa ni uteuzi wa wagombea wa kiti, fomu yenye kuonyesha uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Samia Suluhu Hassan wametimiza masharti ya uteuzi kama ifuatavyo. Moja, fomu ya uteuzi zimejazwa kwa ukamilifu na kwa idadi iliyotakiwa na ziada. Wagombea wametoa tamko la kuwa wanazo sifa za kugombea. Katibu mkuu wa chama ametoa uthibitisho wa kuwateua wagombea. Wagombea wamedhaminiwa na wapiga kura kutoka katika mikoa 10 iliyokuwa inatakiwa na mitano mingine ya ziada ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo mikoa miwili ya Tanzania, Zanzibar ilikuwa inatakiwa, lakini pia wanayo mingine ya ziada kule. Wasimamizi wa uchaguzi wamethibitisha majina ya wadhamini. Wagombea wametoa tamko mbele ya jaji wa Mahakama Kuu kuthibitisha kwamba wanazo sifa za kuteuliwa. Wagombea wamewasilisha stakabadhi ya malipo ya dhamana ya shilingi milioni 1. Wagombea wamewasilisha nakala 4 za picha kila mgombea. Wagombea wametoa tamko la kutekeleza na kuheshimu maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 katika fomu namba 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kujiridhisha kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais waliopendekezwa na Chama cha Mapinduzi wametimiza masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya pili, ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza A mpaka E na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 A mpaka E za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na vifungu vya 30, 32, 33 na 34 vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 ya Sheria za Tanzania na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, tume imewateua Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nichukue fursa hii kuwapongeza wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Hatua inayofuata ni nitachukua fursa hii kuwakabidhi wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais seti moja ya fomu ya uteuzi, fomu namba 8A, pamoja na nakala moja ya fomu namba 10 na nakala ya picha za wagombea. Aidha, katibu wa Chama cha Mapinduzi na atasogea mbele ili nimkabidhi seti za fomu hiyo na nakala moja ya fomu namba 10 kwa madhumuni ya kumbukumbu za ofisi. Tutaanza na waheshimiwa wagombea, nitawakabidhi sasa hizi seti moja za fomu. Katibu wa Chama cha Mapinduzi takabidhi.
Fomu kwa ajili ya kumbukumbu. Sasa baada ya hatua hiyo, tutawaomba waheshimiwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, mbele yenu kuna register ya taarifa kwamba wagombea wamerejesha fomu za uteuzi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katibu, tekeleza hilo.
Na kama ilivyo kawaida, kwa wale wagombea nafasi ya urais watakapokuwa wakitoka kutoka kwa mstari wa
Sasa hatua hiyo ya kusaini register inahitimisha shughuli ya uteuzi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, inapenda kuwapongeza tena walioteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, na nimwombe katibu awatoe nje.